Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 21. Yesu alimwambia Nikodemo, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Basi yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Wapenzi, tunaadhimisha leo Dominika ya 4 ya Kwaresima mwaka B. Mama Kanisa anatualika kufurahi kama inavyotukaribisha antifona ya mwaliko, yaani wimbo wa mwanzo, kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 11, yenye maneno yafuatayo: Furahi Yerusalemu, mshangilieni ninyi nyote mumpendao. Furahini ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake. Sababu ya furaha hiyo ni kwamba saa ya wokovu i karibu. Ni furaha ya kushiriki upendo wa Mungu. Katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 36 ya 14 hadi ya 16, pia ya 19 hadi ya 29, tunaambiwa kwamba makuhani na watu walimkosea Mungu mno, wakanajisi nyumba ya Mungu wa baba zao. Pamoja na hayo, Mungu akawahurumia, akawatuma wajumbe wake wawarudishe katika nuru, lakini wao wakawadhihaki, wakawadharau maneno yao na kuwacheka. Matokeo yake Mungu akaruhusu taifa la Israeli na watu wake wachukuliwe mateka kwenda utumwani Babeli. Hata huko Mungu akawahurumia, na mwishowe kupitia mfalme Koreshi wa Uajemi akaamuru warudi kwao. Uwepo wa Koreshi mfalme wa Kiajemi ni kuonyesha kwamba Mungu hufanya kazi kama anavyotaka. Waisraeli walialikwa kufurahi na kushangilia kwa kuwa kipindi cha kukaa uhamishoni kilikuwa kimefikia tamati. Ni furaha ya kurudi tena nyumbani. Huu ni ujumbe wenye nguvu kwetu katika kipindi hiki cha Kwaresima kwamba Mungu anafanya kazi katika mataifa yote na katika watu wote, lakini daima katika njia yake ya kutaka watu waokoke. Mungu aliwaonyesha upendo na huruma yake licha ya maovu yao. Ili kufahamu upendo wa Mungu kwetu, Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Waefeso katika somo la leo la pili sura ile ya pili aya ya 4 hadi ya 10 anatuhimiza tufikirie jinsi upendo wa Kristo ueneavyo kwa mapana na marefu, kwa kimo na kina. Waefeso 3 aya ya 18. Mungu anatupenda kwa sababu upendo wake ni mpana. Mungu anatupenda watu wote, wapagani, wenye dhambi, hata maadui wake.
Mungu anataka kila mtu aonje upendo wake. Upendo wake ni mrefu kama Nabii Yeremia anavyotufahamisha. Naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Yeremia 31 aya ya 3. Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, Yohani sura ya 3 aya ya 14 hadi 21, tunapata muktasari wa msingi na kiini cha Kwaresma ambacho ni upendo wa Mungu. Maana matokeo ya upendo huo ni msamaha wa dhambi. Kama tusomavyo kwamba jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 aya 16. Huu ni udhihirisho kwamba Mungu anatupenda, tena anatupenda bila upeo. Na upendo huo ndio umebeba maana halisi zaidi ya kile ambacho twaweza kufikiria katika maisha yetu. Ni upendo kamili. Sehemu hii ya Injili ya leo ni kama hitimisho la mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo ambayo linaanza sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 21. Hitimisho hilo na mafundisho ya Yesu kwa Nikodemo yanafupishwa kwa maneno hayo ya Kristo kwamba jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Furaha hii ya katikati ya Kwaresima inakuja kwa sababu upendo wa Mungu kwa ulimwengu na ambaye anampenda kila mmoja kiasi cha kutupatia mwanawe wa pekee. Ni furaha kwa sababu Mungu anampenda kila mmoja wetu kwa jinsi vile alivyo. Ni upendo usio na kikomo, upendo usiongoja malipo. Ni upendo usio na masharti kama vile upendo wa kibinadamu ulivyo na masharti. Ni upendo ambao Mtakatifu Paulo katika somo la pili anaandika akisema, Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Sura ya 3 ya Waefeso aya ya 4. Huu ndio upendo ambao ulimsukuma Nikodemo, mjumbe wa baraza la Kiyahudi, kwenda kwa Yesu usiku ili kumsikiliza na kufahamu zaidi juu ya mafundisho ya Yesu, kwani Nikodemo alimkiri Yesu kuwa ni mwalimu aliyetumwa na Mungu. Huyu ndiye Nikodemo ambaye alimtetea Yesu aliposhtakiwa kwa viongozi wa Kiyahudi, hata Kristo asipokuwepo. Nikodemo aliwaambia viongozi wa Wayahudi, je, sheria yetu muhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua anafanya nini? Na ndiyo Nikodemo ambaye tunamsikia katika maziko ya Yesu akija akiwa amechukua mchanganyiko wa manemane na ubani kiasi cha kilo 30. Licha ya kwamba Nikodemo alivutiwa na mafundisho ya Yesu na ishara alizokuwa anazifanya, alivutiwa pia na upendo alioonyeshwa na Yesu. Hata hivyo, Nikodemo aliogopa kujitokeza waziwazi kuwa ni mfuasi wa Yesu. Aliogopa rafiki zake wasijue na hivyo kuhatarisha cheo chake katika baraza la Kiyahudi. Pamoja na vipingamizi vyote hivyo, Nikodemo alimsikiliza Yesu na hasa juu ya kuzaliwa mara ya pili. Alimsikiliza Yesu kwa furaha. Yesu anachukua nafasi hii kumpatia Nikodemo na sisi sote katekesi juu ya msalaba ambao ndio kiini cha kilele cha furaha kamili. Msalaba ni upendo wa Yesu kwa watu wake. Ni upendo unaowavuta watu kumwelekea Yesu. Msalaba ni ishara ya wokovu. Kama Kristo mwenyewe asemavyo, kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yohani sura ya 3 aya 14 hadi ya 15. Yesu hapa anarejea ile hadithi ya nyoka jangwani tuisomayo katika kitabu cha Hesabu sura ya 21, ambapo Mungu alimwamuru Musa atengeneze nyoka ya shaba ili kila aliyekuwa ameumwa na nyoka ya jangwani akimwangalia nyoka ya shaba angepona. Yesu anatumia hadithi hii kujieleza yeye mwenyewe na kwamba atainuliwa juu msalabani na kuinuliwa juu katika utukufu wa ufufuko wake na kupaa kwake. Kama hakuna msalaba, basi hakuna taji ya utukufu, hakuna taji ya furaha. Wapendwa, katika Dominika hii ya furaha, Yesu anatuambia kwamba tukimtazama na kumwamini basi atatupa uzima wa milele, atatupa furaha ya milele. Hata hivyo, tunaalikwa kuikumbatia nuru ili tuweze kuipata hiyo furaha. Nuru hiyo ni Yesu mwenyewe. Ndiyo maana anatuonya na kutualika akisema kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu, kama tusomavyo katika Injili ya Yohani sura ile ya 3 ya 19 hadi ya 20. Katika Jumapili hii ya 4 ya mwaka B wa Kanisa, Mama Kanisa anatualika tufurahi. Anataka tufurahie upendo wa Mungu uliopelekea kumtoa mwanawe awe fidia ya dhambi zetu. Na kwa kumtoa mwanawe Mungu ametupatia kila kitu bila kujibakiza. Aidha, ni mwaliko wetu kwamba furaha hiyo inatutaka sisi nasi kuiona na kuipokea zawadi kubwa kuliko zote kwa kumwamini mwana wa Mungu na kuzishika amri zake. Pamoja na hayo, tunaalikwa pia tusipende giza bali tuipokee nuru ili tuongoze maishani na kuchukia giza. Nuru hiyo ambaye ni Kristo mwenyewe atubadilishe maisha yetu ili tuweze kuwa wafuasi wake wa kweli. Katika Dominika hii ya furaha, tunaalikwa sote kufurahi kwa sababu tumefika nusu ya kipindi cha Kwaresma. Lakini tunaalikwa tuendelee na safari yetu pasipo kukata tamaa. Tunaalikwa kuendelea na mfungo wetu tukimtegemea Mwenyezi Mungu hadi kwenye kilele cha furaha za Pasaka, ufufuko wa Bwana. Tumuombe Mungu basi katika Dominika hii neema ya kuutazama msalaba kwa furaha, neema ya kumtazama Kristo ambaye ndiyo njia yetu ya wokovu, kama vile ambavyo Waisraeli walimwangalia yule nyoka wakapona, nasi tukimwangalia Kristo tunapona na tunaokolewa. Tumsifu Yesu Kristo.